Serikali iliahidi kupeleka umeme kwenye vijiji 14 katika wilaya ya Ukerewe kupitia mradi wa REA. Je, mchakato wa mradi huo umefikia hatua gani? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Nishati na Madini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Salvatori Naruyaga Machemli, mbunge wa Ukerewe, kama ifuatavyo. Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imeanza kutekeleza ahadi ya kupeleka umeme katika vijiji vya Busungumungu, Kakukuru, Murutilima, Muriti Sekondari, Ihebo, Ihebo Msoma, Bukanda, Igara Sekondari, Rubya Forest Office, Busanda, Buye, Hamkoko, Rugongo, Mubondo Sekondari, Mubuga Sekondari, Mgoma Muruseni, Busiri na Burungo kwenye wilaya ya Ukerewe kupitia mpango kabambe wa umeme vijijini awamu ya pili, na mkandarasi anayetekeleza mradi huo ni Chiko CCC JV Limited ya China. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kupeleka umeme kwenye vijiji hivi inahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo kilovoti 33 urefu wa kilomita 19, ujenzi wa njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 0.4 urefu wa kilomita 31, ufungaji wa mashine umba au transformer 18 na kuwaunganishia umeme wateja wa awali wapatao 687. Gharama ya kazi hizi ni shilingi bilioni 1.93. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi umekamilika kwa asilimia 29 ambapo mkandarasi amemaliza kazi ya kusafisha eneo la kupitisha njia ya umeme na anatarajia kuanza kazi ya kuchimba mashimo na kusimika nguzo. Sababu za kuchelewa kukamilika kwa mradi huu ni kuchelewa kupatikana vifaa vya kusambaza umeme hasa vile vinavyoagizwa kutoka nje ya nchi ikiwemo nguzo.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako mazuri na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Waziri, kwanza nikupongeze kwa juhudi ulivyozunguka katika vijiji mbalimbali na wilaya mbalimbali. Nataka kukuuliza, je, haya mambo ambayo umeyafanya katika mikoa mingine ni lini Tanga utakuja kuona madhara yake ya REA na wamefikia wapi? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri aliniambia nimwambie manager, alimpigia simu meneja wa TANESCO Korogwe akamwomba amtolee takwimu ya vijiji vya Kulasi pamoja na Pemba pamoja na Mwanahauya ili alete ile takwimu ili wapelekee umeme mwezi wa 7. Je, ni lini umeme huo utafika katika vijiji hivyo vilivyo katika kata ya Magoma?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijamjibu Mheshimiwa Profesa, nitoe taarifa ndogo kwa watu wa Ukerewe. Na watu wa Ukerewe ndo tatizo la kuchagua watu wanaokimbia gemu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia maelekezo ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, napenda kutoa taarifa kwamba kisiwa cha Ukara kitafungiwa sola mini grid zenye uwezo wa juu kabisa wa megawati 1. Kisiwa cha Irugwa, kisiwa cha Kamasi, kisiwa cha Bwiro, kisiwa cha Kakukuru na kisiwa cha Gana zitafungwa sola mini grid ndogo ndogo kuvisaidia visiwa vinavyozunguka Ukerewe. Imebidi niliseme kwa sababu mbunge wao amekimbia game. Mheshimiwa Mwenyekiti, lini nitakwenda Tanga? Tanga nitakwenda na si nitakwenda Tanga na kurudi, nitakwenda Tanga na nishamueleza Mheshimiwa Nasiri, nishamueleza Mheshimiwa Kitandura, nishamueleza shemeji yangu pale, nitakuja Tanga. Lakini ni maombe wabunge wa Tanga, wakandarasi wangu wameshamaliza kazi, connectivity inachelewa. Mpige ngoma, mpige matarumbeta, watu wafunge umeme. Watu wetu wako slow kwenye kufunga umeme, na nimewaambia kama wiring ni tatizo, watumie kifaa kinaitwa Simba Chawene. Kuna kifaa kinaitwa Simba Chawene kinauzwa 30,000. Ukilipa 27,000 TANESCO ukafunga Simba Chawene, unafunga kwa 63,000 umemaliza, au Redboard au Simba Chawene kwa Kiswahili. Mheshimiwa, kuhusu meneja wa TANESCO wa Korogwe, meneja wa TANESCO wa Korogwe, saa 5 nitakuwa ofisini, unipigie simu unieleze huyo mbunge tatizo lake ni nini, kama ni nguzo zipelekwe.